Ya maafa wilaya ya Geita ikifanya ziara ya kukagua athari zilizojitokeza kwenye maeneo yaliyokuwa yamezingirwa na maji. Moja ya maeneo yaliyokuwa yameathirika zaidi ni kituo kikuu cha mabasi mjini Geita.
Lengo la kuundwa kwa hii timu, tunataka katika kipindi cha siku 14 wafanye ukaguzi wa eneo hili. Tunaposubiria stendi mpya, nini tunafanya ili adha ambayo imejitokeza jana isiweze kujirudia, lakini pia na uendeshaji wa shughuli hapa uweze kuwa na ahueni kwa maana ya mvua pamoja na tope ambalo limekuwa likilalamikiwa muda mrefu. Kazi ya pili ambayo tumewapa hii timu ni kuangalia hizi njia za maji. Hawa Watanzania wanaotuona wanajua yako baadhi ya maeneo kiasili wanafahamu kwamba hapa palikuwa ni njia ya maji. Leo hii kuna watu wamejenga kwenye maeneo haya.
Tayari jitihada za makusudi zimeshaanza kuchukuliwa na serikali ili kunusuru kaya na milipuko ya magonjwa.
Tumeagiza idara ya afya wapite wanyunyuzie dawa kwenye makazi yote ambayo yalikuwa yamezungukwa na maji.
Jana majira ya saa 5 asubuhi, mvua kubwa ilinyesha na kusababisha maji mengi kujaa kwenye makazi ya watu na hata biashara, lakini hakuna madhara yoyote ya kibinadamu yaliyojitokeza.
Tulipata pia athari ya baadhi ya watoto kusukumwa na maji, lakini tunashukuru wenzetu wa Jeshi la Zimamoto waliweza kufanya uokozi wa watoto 9 na wakapelekwa kwenye kituo hospitali yetu ya mji wa Geita na wakapata matibabu, wote wakaruhusiwa na hali zao zinaendelea vizuri.
Si aliingia maji hapo yamebomoa, yamejaa huo mtaro. Baada ya kujaa huo mtaro, si ndio akaanza kuingia humo ndani. Na mimi nilikuwa sipo, nimeenda kwenye mihangaiko yangu, narudi nakuta maji yamejaa.
Hii sio mara ya kwanza. Mwaka jana kama ninakumbuka nilipeleka mtoto. Jana tena imenyesha mvua, tumemuokoa mtoto kwenye maji. Sasa tunaomba angalau serikali itusaidie.
Nikiripoti kutoka mjini Geita, Esther Sumira, Azam News.